Nimemsikiliza Mshabaha, nadhani hiyo mjadala ambao umesema umeifunga. Nadhani wakati wote nadhani kuna sehemu sijui ni wewe Mshabaha alisema kwamba vyama vya siasa hata fulani akiwa, mwisho wa siku sisi tunabaki kama raia. Kama kuna mtu hapa ana itikadi utakuwa mfano kama ni upinzani wa sasa umeingia madarakani, utakuwa serikalini, kuna siku utakuwa upinzani, lakini mwisho wa siku sisi wote tutabaki kwamba ni raia, na haki zetu za kiraia haziwezi kuwa na bei, ama kwa mtawala wa sasa ama mtawala wa baadaye ama mtawala wa zamani. Kwa hiyo ni haki zetu ambazo hatuhitaji kucompromise anyhow, na nadhani Mshabaha aliweka vizuri. Kama wakati unajua, kama kuna watu wanakosea, ni vizuri sana wakati wote turekebishane. Na si sahihi kudhani kwamba platform fulani pekee ndo huwa inafanya mambo kwa njia sahihi. Na wakati wote ni vizuri sana kujifunza kuheshimu mawazo ya watu wengine, hata kama mara nyingi hukosolewi. Haimaanishi sana kwamba mtu akosei. Inawezekana kwamba tunamkosoa fulani kwa sababu yupo katika nafasi. Mfano tunavyokosoa serikali ama chama tawala, mosi kwa sababu wanafanya makosa makubwa mno, mengine ya kijinga mno, mengi sana. Lakini ya pili ni kwa sababu wako katika nafasi ya kuweza kubadilisha, lakini hawafanyi hivyo, na hawafanyi si kwa bahati mbaya, hawafanyi makusudi, kwa sababu ni wanufaika wa ukandamizaji unaoendelea. Sasa tulishasema mara kadhaa, tukihitaji katiba bora, inatuhitaji sisi wote kama Watanzania tushiriki katika kutafuta, kwa sababu itakuwa ni maisha yetu, itakuwa ni future yetu kama nchi, lakini pia kama raia wa nchi hii. Tungetamani sana, si wakati wote matamanio yetu yakaishia hivyo, lakini kuna zingine zinabaki kama wishful thinking, unafikiria lakini haiwi, kama ambavyo miaka yote tunatamani tungekuwa na maisha bora, uchumi mzuri, katiba nzuri, utawala wa sheria, lakini kila awamu inapokuja is worse than the previous one. Na ukiangalia essentially serikali za Tanzania awamu sita, tulidhani, mi binafsi nikiwemo, siku alivyoondoka mwenda zake nilidhani kwamba hatutaenda Kanaani, lakini nadhani hatutabaki kuzimu. But now when I reflect past 2 years, nadhani nilikuwa nafanya makosa ya fikra. Tuna serikali ya ajabu sana ambayo unajua Magufuli was a bit, ni rahisi kumdetermine kwa sababu is cruel to the face, yani anapenda kuonekana dictator, yani very tough, na kwamba anafurahia, anakuja hadharani anasema nimfanyaje Maria. So everyone, you can at least take precaution knowing this is the kind of a person that we have. Sasa hivi ni kinyume chake. Mtu anaimba pambio halafu kuna katuni fulani nadhani aliwahi kuchora, nani ilikuwa ina, kama vile is Magufuli beside, lakini is essentially extra that, ni zaidi ya hiyo. Rasilimali zinatapakanywa kama yani kama sisi ni wendawazimu kabisa. Wananchi kwa mamilioni, kila kijiji huko kunalia, na hasa wale watu ambao hawana alternatives vijijini huko, kila mtu hasa kwenye rasilimali kama ardhi, kila mtu analia. Leo niliona kuna nani fulani kule Morogoro, kuna watu Yani kama wamechimba kitu fulani hivi ili watu wasivushe mifugo, watu wakaingia huko ndani na vitu vingine, sio wafugaji tu. I can't imagine kuhusu adha wanayopata wavuvi. Inawezekana tu ni kwamba hatuwamuliki, lakini kule Kigoma kuna matatizo mengi sana. Coming to the topic ni kwamba tunahitaji, na nitakuwa brief sana, tunahitaji sisi kama Watanzania matatizo yetu ya sasa, na nimesema tuyahusishe na mifumo yetu ya utawala na tutafute majibu. Usitafute majibu ya uchumi peke yake, utafute ina mahusiano gani na policy zetu za kiuchumi, ina policy zetu za kiutawala, za kikatiba. Na tunahitaji kujaribu kunationalize many issues. Yaani issue ikitokea Kigoma watu wanapotea, na tumeanza kusikia kwamba kuna maeneo watu wanapotea. Tusione kama ni makosa ya watu wawili, kama ni sio makosa kwa maana ya ni changamoto za watu wawili watatu, ni matatizo yetu wote. Lakini nyingine, kuna platform nyingi, mojawapo ni hii. Nadhani personally kama kuna platform ambayo imekuwa very very consistent kudai walau kutoa elimu, that's the most essential, lakini masuala ya katiba na mengine ni Maria Space. I can personally say this, sio yenyewe peke yake, but it's one of the leading. Kuna hao kina Sauti ya Watanzania, kuna vyama vya siasa, kuna wakati hata serikali walikuja wakasema, kwa maana ya ruling party wakasema na sisi tunataka tujiunge na hii pambio za katiba mpya. They were never real in my opinion, lakini walisema kama tungeweza kuleta hizi platform pamoja, si lazima kwamba wote waje Maria Space, si lazima wote wawe Sauti ya Watanzania, si lazima wawe Chadema ama ACT ama nani, lakini kuleta hizo idea pamoja na tukaacha selfishness ya kudhani kwa sababu anayetawala ni wa kwetu sasa, sisi hatutaunga mkono movement za katiba. Na kuna watu bahati mbaya wana imani hiyo, ama kwa sababu tunatoka wote pamoja, ama wote tunaabudu kwenye mti mmoja, ama sisi kimaumbo tunafanana ama kimaumbile, na tukadhani tukitaka kumwajibisha ni kama sistahili kushiriki katika uwajibikaji. Tunafanya makosa makubwa sana, kwa sababu haya sio maisha ya kwake ama ya kwangu peke yetu, ni maisha yetu kama jamii yote ya sasa na watoto wetu na wajukuu na nchi ambayo tunataka tuitengeneze baadaye iwe a dream of anyone in this world, ambayo sasa hivi ime lose focus. Jana nilikuwa naangalia kuhusu wakati wanazindua nani ya Dr. Salim. Is a human being ambaye amefanya kazi yake walau kwa weledi kwa miaka mingi at least. You can read this part of the record. Hao watu wangejua kuna siku familia zao zitahitaji kusema bibi yetu vile vile tunahitaji kuzindua archives. I can't imagine wakataka kuzindua hizo archives, kwa sababu itakuwa ni kama ya kina Hitler, very very smelly. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu nimalize ni kwamba mkakati wa kuleta katiba kupitia wananchi wenye nchi ni kwenda na hiyo philosophy ambaye ya kwanza ina mahusiano. Kuna watu wanasema kuhusu elimu. Elimu inayohitajika sio wanayosema, ni hii inachofanyika hapa, ni hii inayotokea mostly in Clubhouse ambayo watu wengi wanaisema, ambayo inasema na nadhani Kitu ambacho Watanzania tunaweza tukasaidia, anyone who can, we can even volunteer. Kama kuna hata, unajua Kenya, kuna siku nilisema is NGOs, civil society that broke the constitution. Wengine walishiriki of course, lakini they were in the front line. Si dhambi tukashiriki na tukaonyesha mifano ya katiba bora inakuwaje, ina control how, kwa sababu tunahitaji mifumo ambayo unaipa dola madaraka, lakini inakuwa na safeguards fulani kuhusu ambayo ni control ili isije ikatumika vibaya, na unawapa watu haki na unawapa means ya kuweza kupata hizo haki. Hii ya kwetu na katiba ambayo inatoa ina Bill of Rights, lakini means ya kuipata yani ni njia yenye pilipili, yenye misumari, yenye kila kitu ambacho ni kichungu. Ni ngumu sana kupitia mstari wetu wa mfumo wa kisheria kupata haki. Achana na zile haki kwa maana ya access to justice, kwa maana ya tuna mgogoro mimi na shangazi mama ananilea. Pale unavyokuwa na mgogoro na state, uwezekano wa mimi kupata haki iko proportional kiasi gani? Kwa hiyo narudia kusema kwamba role yetu moja ya kutoa elimu, lakini ya pili kuvolunteer kutengeneza hata walau what hiyo ambayo tuna anticipate the better options na masuala mengine kama ambayo maybe ziko kwenye control yetu kama wananchi wa kawaida, we can literally volunteer, lakini haiwezekani kupata bila kupitia nguvu za umma. Na dalili iliyopo ni kwamba hiyo katiba hatutaipata bila kutumia nguvu ya umma. Nguvu ya umma si jinai, na haijawahi kuwa na haitawahi kuwa. Kwamba mna demonstrate kwa nia ya kuleta mabadiliko ya kimfumo haijawahi kuwa jinai, na tunahitaji kuutilize that, kwa sababu haki huwa haitafutwi, yani kwa maana ya unasema tu jamani tunataka alafu mletewe. You need some judo, you need some sort of things, ili mradi kwamba sio violence, lakini walau uweze kuhakikisha kwamba you participate in a meaningful way ili kuweza kupata hiyo mabadiliko, wakijua kwamba tusipokubali kuna madhara, then hiyo katiba itapatikana. Lakini hii ya sasa hivi itatokea kama ilivyokuwa kwa Warioba, tumefikia sehemu tukadhani kwamba tutaipata, akaja mwingine akasema sio kwangu, na alikuwa anataka abaki milele. Of course alibaki milele, maana ndo milele yake imeishia pale. Alafu mwingine anasema hebu tusubiri subiri elimu miaka 3, then mtaambiwa hiyo drafting ya 2034, huyo atakaye kuwa 34 we don't even know. Hatuwezi tukakubali, kwa sababu tukiwa na katiba kama hii inatishia maisha yetu, inatishia maisha ya uchumi wetu, inatishia maisha ya rasilimali zetu kama inatokea kwenye DP World na mengine mengi sana. Kwa hiyo nadhani mimi niishie hapa, nitakuwepo sana hapa.
Shukran sana, asante sana kuhusiana.